E bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tulikupa update kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania kwenda Uganda. Bwana, kwenda 256, nazungumzia UG. Bwana, kitu ambacho kimetokea kule Uganda ni kwamba ni bonge moja la show ambalo Diamond ameperform, na tunafahamu kabisa kwamba kule Uganda kuna wasanii kadhaa ambao wanafanya vizuri, lakini top of the town kwa Uganda si mwingine bali ni Jose Chameleone, na amekuwa akikimbiza tokea miaka hiyo ya 2003 mpaka sasa hivi. Hebu imagine. Bwana Jose kweli amefanya finito tokea 2003 mpaka sasa hivi, tokea sisi tuko darasa la kwanza mpaka sasa hivi Jose Chameleone bado watu wanamkubali, hajazeeka na ana uwezo wa kusimama jukwani akatoa show na akapiga pesa na watu wakaenjoy. So ni moja kati ya malejendari kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, yuko na heshima kubwa sana, na hata Diamond wakati ana perform jana pale Uganda aliamua kuchukua nafasi ya kuzungumza kuhusiana na Jose Chameleone kwamba dhamira yake kwa sasa hivi ni anatamani sana angepata nafasi ya kufanya kolabo na Jose Chameleone, maana kwa upande wake yeye alikuwa na hiyo idea muda kidogo, lakini tusema mambo yamekuwa ni mengi, na kutokana na hivyo basi akatamani kufanya naye kazi, lakini ghafla akapata taarifa kwamba Jose Chameleone alikuwa anaumwa. Lakini Diamond amesema kwamba kwa sasa hivi na amepata taarifa kwamba na anamuona kwamba yuko katika afya njema, kwa hiyo basi yuko mbioni kufanikisha jambo hilo la kufanya naye kazi. Umeona bwana, huyu ni legend. Maana hii idea imekuja baada ya Diamond kuimba kidogo kionjo cha wimbo wa Valuvalu wa Jose Chameleone. Umeona bwana. So baada ya hapo akaelezea wazi kwamba ana dhamira hiyo ya kufanya kazi na Jose Chameleone, na alikuwa anatamani sana kufanya naye kazi, lakini ndio hivyo alikuwa anaumwa. Lakini baadaye alipoona sasa hivi hapa amerudi Uganda na yuko poa, basi anataka kufanikisha swala hilo.
We never had a song. And the time I wanted to do a song with him, that was the time he was sick, but we all thanking God that is now back to his energy.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page mbalimbali hapa mitandaoni zimeripoti kuhusiana na habari hiyo ya shauku ya Diamond kutaka kufanya kazi na Jose Chameleone. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania, ametangaza wazi kuhusiana na dhamira yake ya kushirikiana na msanii kutoka Uganda Jose Chameleone kwenye wimbo mmoja wapo. Akiwa jukwaani kwenye onyesho lake nchini humo Uganda usiku wa kuamkia leo, Chibu aliwaambia mashabiki kwamba hana kolabo yoyote na mkongwe huyo wa Afrika Mashariki, lakini alipanga kufanya hivyo jana, lakini ndio kipindi ambacho Jose Chameleone alikuwa anaugua. Kwa hiyo mwaka huu atahakikisha anafanya naye kazi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba Diamond yuko na respect, yuko na heshima na manguli katika upande wa muziki katika Afrika Mashariki kwa ujumla, hususan Jose Chameleone. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.